Unaangalia Mai TV. Utaipenda tu.
Karibu mtazamaji kwenye Mai TV. Mai TV inakupa bonge moja la exclusive ambacho kilitokea kwenye uzinduzi wa mwanamuziki Harmonize wa albamu yake ya Afroeast. Kwenye Afroeast mambo yalikuwa makubwa. Mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa awamu iliyopita Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini wanakuambia kwa kilichofanyika Mlimani City, inabidi Diamond Platnumz arudi shule akasome upya. Ziko nyingi ambazo tumekudondoshea huko mtazamaji, interview za mastaa mbalimbali wanavyozungumzia show hii ya uzinduzi wa album ya Afroeast wa mwanamuziki Harmonize. Pia usisahau kulikuwa kuna bonge moja la surprise ambalo walimfanyia birthday pale pale. Mchizi alimwagiwa maji pale pale, hakuna ambacho kilibakia. Yako mengi sana, ndio kwanza Mai TV inaanza kukushushia updates kijanja kabisa. Usiondoke hapo ulipo.
Moja ya mabrother wakubwa wa Harmonize TZ, namzungumzia Chege Chigunda, mtoto Mama Saidi. Tuko naye live hapa Mlimani City katika uzinduzi wa albamu ya Afroeast ya mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi. Bro, mambo vipi?
Poa poa, naje?
Ya, umetisha sana bro.
Thank you so much.
Bwana, huu muonekano nani kasimamia?
Mke wangu Mama Jada.
Baraka, mke wako ni stylist wa nguvu kabisa, umependeza bro.
Yeah, thank you so much.
Okay, kubwa zaidi mimi nataka kujua kwamba we ni mtu wa kwanza kwanza kabisa kupokea huu mwaliko wa Harmonize katika kuzindua albamu yake. Una kipi cha kuongelea? Umejisikiaje siku mdogo wako walivyokualika katika uzinduzi wake wa albamu yake ya kwanza?
Nimefurahi sana kwa sababu kila mtu anapenda kitu kizuri. Na mimi nimeona amefanya kitu kizuri, amenialika, I'm so excited yani. Yani ni hatua kubwa sana.
Okay, umeshapata bahati ya kusikiza nyimbo mbili tatu kutoka kwenye albamu ya Harmonize TZ?
Yani kitu ambacho napenda ni kwamba sijasikia. Kwa hiyo nina shauku ya kusikiliza. Natamani kusikia, ndio maana nimekuja.
Okay, na una lipi la kumwambia mdogo wako Harmonize kwa usiku wa leo?
Amefanya kitu kikubwa sana na nime appreciate kwa asilimia za juu kabisa. 100%. Yeah.
Okay, unataka uniambie mtoto kafika mjini au bado kidogo?
Yupo town kitambo. Yupo town kitambo.
Au sio?
Yeah man.
Oh, umetisha sana bro, asante kwa time yako. Kuna corona bro. Kuna corona. Na hiyo pia. Bless up. Bwana Chege Chigunda alikuwa anatugea mbili tatu, au sio bwana? Asante sana kwa na sisi Mai TV tukuleta exclusive interview kabisa za maana na zenye ujazo wa TBS. Okay, kutokea Mlimani City kabisa tuko na Muna Love katika uzinduzi wa Afro album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi. Dada, mambo vipi Muna Love?
Safi.
Umependeza sana.
Asante.
Nani kagaramikia muonekano wako leo?
Watu wengi wamehusika. Yeah.
Lakini mmoja ambaye amekufanya hadi udamshi namna hiyo kwenye vazi fulani hivi la black.
Rose close.
Ya, usio.
Yeah.
Okay, Muna Love, mimi ningependa kujua kwanza umechukuliaje mdogo wako ukizingatia leo anazindua albamu yake ya kwanza. Wewe hili swala kwako umelipokeaje na ukiwa kama star ambaye umealikwa katika uzinduzi huu?
Nimelichukulia vizuri kwa sababu wenzetu wanavyofanya vitu vya maendeleo kwetu ni furaha. Kwa hiyo mimi nimechukulia vizuri na nimeona tu ni sawa. Ni moja ya kufanya Tanzania yetu iwe kama wenzetu nchi zingine kuwa vizuri.
Okay, na una neno gani la kumwambia mdogo wako Harmonize kwa kufika stage hii?
Nampa hongera na Mungu aendelee kumsimamia, azidi kusonga, azidi kuendelea kutimiza malengo yake.
Okay, juzi kati Muna Love kuna picha ambazo zimetembea Instagram zikionyesha kwamba umevaa vazi fulani hivi la Kiislamu na ikasadikika kwamba umebadilisha dini. Una lipi la kuongea hili? Je, ni kweli umebadili dini na kuolewa?
Kwa sasa siwezi kuongelea hilo kwa sababu nimekuja kwa ajili ya Harmonize. Nitaongea na mashabiki zangu baada. Yeah.
Okay. Okay, naona umetuficha. Tudadavulia hata kidogo yale mapicha yalikuwaje kuwaje, kuliko kuna tukio gani linaendelea pale?
Siwezi kuongelea hilo.
Okay, Muna Love, mimi nikutakie safari njema katika uzinduzi huu. Au sio, uenjoy au vipi bwana? Asante sana Muna Love. Mmoja ya mapresenta ambao wanafanya vizuri zaidi kupitia Tanzania yetu na brother hapa, au sio? Adamu Mchomvu wewe bwana ni mmoja kati ya star ambaye ameshiriki katika uzinduzi huu bora kabisa wa albamu ya Harmonize TZ Afroeast. Au sio bwana bro, mambo vipi?
Bana poa sana, bless up.
Beautiful day.
Okay, umetisha sana bro, the way ulivyo dress. Nani kasimamia muonekano?
Asante sana. Huyo anaitwa Clemondo, mambo za suti tu.
Au sio bana? Asante. Nadhani wewe ni mtu ambaye umepokea mwaliko kutoka kwa Harmonize. Siku ya kwanza baada ya kupokea kwa Harmonize, mwaliko wa Harmonize ulijisikiaje bro?
Nilijisikia poa, ni kitu kizuri, ni kitu ya kuexperience, so nikaona sio kitu ya kumiss, ndio maana niko hapa.
Sasa na una neno gani la kumwambia Harmonize juu ya uzinduzi wake huu wa album bora kabisa yenye nyimbo 18?
Nimpongeze, ni kitu kizuri, hatua kubwa. Unajua kibongobongo watu nasikilizia mambo kama haya, lakini amekuwa front kutisha, kwa hiyo ni kitu poa, asiishie hapo, aendelee na wasanii wengine pia waangalie kama mfano, mambo kama yaendelee, ndio game inazidi kukua pia.
Au sio bro? Umetisha sana. Ulishapata bahati ya kusikiliza walau nyimbo mbili tatu kutoka kwenye albamu ya Harmonize TZ?
Ya, nimepata chance hiyo, lakini sitaki kuongelea chochote. Ningependa kupata experience nikiona akiwa anaiperform, jinsi ameiarrange, na mimi itakuwa ni kitu kizuri sana.
Okay, so unaweza ukasema kijana akafika mjini au
Ameshafika mjini, amepitiliza, passport zimejaa, visa, so unajua ana featurings na wasanii wakubwa na anaheshimika, kwa hiyo ni kitu kizuri ya maana.
sio? Umetisha sana bro, asante sana.
Asante, appreciate.
Okay, poa.
Corona kaka, corona.
Hey bro, bana tucheki sanitizer. Bwana huyo ni Adam Chomvu ambaye alikuwa atugia mbili tatu kuhusiana na mdogo wake Harmonize TZ kwenye siku bomba kabisa ya uzinduzi wa albamu ya Afro East. Mimi naitwa Suma PhD bana. Ngoja upate exclusive interview fulani hivi za kutisha zaidi. Okay, tukiwa bado tuko Mlimani City au sio bana, katika tukio moja tu la uzinduzi wa albamu ya Harmonize TZ, niko na Domokaya. Ni watu ambao wameshape Bongo Flava kuja kama ilivyokuwa sasa hivi, na hata wakina Harmonize, Diamond wamekuja kuikutia kati. Hawa ndio waasisi wa Bongo Flava. Bwana, unauzungumziaje kwanza mziki wa Bongo Flava ukiwa kama ni mwasisi na mtu ambaye umeishape hii Bongo Flava kuwa hapa ilipo?
Bongo Flava nadhani ni mziki ambao umetoka mbali na sasa umekuwa sana, umefika tofauti hata tulivyokuwa tunafanya sisi kipindi hilo, na sasa hivi imekuwa ni hatua watu wanaweza kufanya ngoma zikafika mbali. So nadhani hata na wao wanaofanya sasa hivi wameshika kijiti vizuri na wanakimbia nacho vizuri.
Okay, nyewe mlikwama wapi kuifikisha Bongo Flava hapa ilipo?
Unajua zamani ilikopo music zaidi, watu sio wengi ambao walikuwa wanatoa macho kusupport au watu matajiri wengi, kwa sababu mara nyingi hata ukiangalia industry ilivyokuwa, distributors hawakuwa wao hata watatu hata wanne hawafiki.
Okay.
So lakini sasa hivi industry imebadilika, so unaweza ukaona maendeleo tofauti.
Okay. Wewe ni mtu ambaye ulipokea mialiko ya Harmonize wa kwanza kwanza kabisa. Pindi ulipopokea mwaliko ulijisikiaje kama mdogo wako kukuita kuja kushiriki albamu yake?
Oh, nimejisikia vizuri kwa sababu nadhani watu wengi pia wangetamani kualikwa kuja kushuhudia vitu kama hivi, kwa sababu sio wote nadhani wamepata hiyo mwaliko pia. Kwa hiyo mimi nimeona ni jambo la heri na ndio maana I did not hesitate to come here. Nimekuja kwa upendo na nimekuja kusikiliza ngoma nione uwezo wa jamaa yetu.
Okay, na una neno la kumwambia, una neno gani la kumwambia Harmonize TZ hii hatua aliyofikia ya kuzindua albamu, au sio bana?
Yeah, you should keep it up my nigga. Wapige na ya pili na ya tatu, kwa sababu unachokifanya unawatia tena hamasa na wengine ambao wanatoka chini kuja kutafuta nafasi wafanye zaidi, sio? Tutafikisha Bongo Flava mbali. Keep it up, it's all love.
Okay, mimi unaweza kusema kwamba dogo kafika mjini.
Unataka kuniingiza uniingize mjini kwetu?
Kwa kafika mjini.
Unidanganye kama mtoto, kwani nina nepi? Katikati ya mchezo kocha akuite bench.
Dogo kafika mjini, sio?
Katisha, anatisha sana, anaweza, kwa sababu mimi naamini mtu akiwa na chake anaweza kupambania chake kikafika sehemu watu wakaona na watu wakatia nguvu kusupport au watu wakapongeza. So ni anapiga hatua, maana yake ni anafanyia kazi.
Au sio?
Ana chake. Kwa hiyo mjini ni mjini, ukiwa na chako unapambana.
Okay, umetisha sana mwanangu Kaya, au sio? Corona baba, tunapeana miguu kistaili hapa eh. So unajua maswala bana, tukiwa tuko live bado hapa Mlimani City kwenye uzinduzi wa albamu moja kali sana ya Harmonize TZ Konde Boy. Niko na mshereheshaji maarufu kabisa mzee wa kibao kata. Bana, huyu jamaa hatari sana, sitaki kumuelezea zaidi. Kivurande ni aje mzee baba?
Mambo fresh sio?
Bana, umetisha sana. Bana, umependeza sana.
Asante sana.
Nani kasimamia muonekano huu kuanzia Air Force hadi juu hapa?
Bana, huyu meneja wangu Hyperman HK.
Au sio bana? Au sio? Umetisha sana bwana Kivurande. We ni watu ambao walibahatika kupokea mwaliko wa Harmonize. Umejisikiaje siku mdogo wako anakucheki kwamba bro, nahitaji ushiriki katika uzinduzi wa albamu yangu?
Nimejisikia faraja na nimejisikia furaha sana kwa sababu unajua ni kitu kimoja ambacho pia kinanielimisha pia.
Kwa sababu kuja kuona kitu kama hichi tofauti, yani ni moja ya elimu ambayo nimejifunza pia kutoka kwake. Nimesikia raha sana.
Okay, na ulishapata, nadhani ulishapata kusikia nyimbo mbili tatu kutoka kwenye albamu ya Harmonize TZ. Una lipi ya kuizungumzia albamu hiyo? Ikoje? Mtuge udambu udambu kidogo.
Yaani kiukweli jamaa yuko vizuri. Jamaa yuko vizuri na anajua kuimba. Nyimbo zake zote ni nzuri.
Au sio bana?
Yaani zote ni nzuri kusema kweli. Lazima nimwambie ukweli.
Kwa hiyo unataka uniambie kijana amefika mjini tayari?
Nasema ameshafika, lakini kwamba kama amefika lakini hatakiwa karizika hapa alipo pia. Bado anatakiwa apige hatua zaidi ya hapa ili sisi tuliokuwa huko chini wadogo zake azidi kutubeba yeye, ama sisi tutoke kupitia yeye pia.
Okay, na una jambo gani la kumwambia Harmonize na kuwashauri wandugu wasikilizaji wa ngoma ambazo zinaenda kuachiwa soon?
Mimi ninachomshauri tu kwamba ni kukaza zaidi. Aachane kwa sababu changamoto zipo. Na siku zote kwamba yani ukifanya kizuri hakuna watakaopenda wote, kuna wengine watakaochukia na wengine watakaopenda. Kikubwa zaidi bro, mimi naomba kwamba akaze zaidi ili kwamba Tanzania yetu pia ijulikane kwamba ina mziki wake, na sisi pia tuko nyuma yake kwa ajili ya kumsupport vile vile pia. Na nawaambia mashabiki na wao pia wamsupport zaidi kwa sababu amejitolea.
Lakini shukrani kubwa zaidi ziende kwa Diamond Platnumz, sio?
Ya, ni kweli, sio uongo, kwa sababu bila yeye nafikiri tusingemjua.
Tusingekuwa na Harmonize.
Tusingekuwa na Harmonize. Lakini pia tukiacha bila yeye, unajua bila Mungu. Kwa sababu Mungu ndo kamtengeneza Diamond, Diamond akamwona, kijana wangu unajua, ngoja bana njoo ufanye hivi. Kikweli pia sifa pekee zimwendee Diamond Platnumz, hata kama mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, kusema kweli.
Okay, umetisha sana Kivurando. Usinipe mkono mzee, kuna corona. Twende za hapa.
Ndio hiyo nini?
Okay. Corona tunaita
Corona. Mungu atasaidia, itaondoka.
Haina noma mzee baba.
Unaangalia Mai TV. Ili kujitangaza nasi, tafadhali tembelea ofisi zetu zilizopo Kinondoni Vijana, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu nambari 0714080880. Wote mnakaribishwa.